Halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa barabara kuu imefunga kwa muda mizunguko mitano kwenye barabara kuu ya Uhuru ili kutoa nafasi ya kukarabatiwa kwa sehemu za barabara hiyo. Pitapita za shirika hili zimebaini kuwa tayari shughuli za ukarabati zimeanza na kwamba zitakamilika tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao.
Katika mzunguko wa barabara ya Bunyala Alhamisi asubuhi, wafanya kazi na mashine zao tayari wako mahali pa kazi. Kazi inaendelea tayari. Mtaro huu unanuiwa kupitisha maji ili kuzuia maji kuharibu barabara. Hii ni sehemu ya kazi za ukarabati zinazotekelezwa na Halmashauri ya Kitaifa ya Barabara Kuu hapa nchini kwenye barabara ya Uhuru Highway. Ukarabati huu unatekelezwa katika mizunguko ya Bunyala, Uwanja wa Nyayo, Haile Selassie Avenue, Kenyatta Avenue na University Way. Ukarabati huu utaendelea kwa siku 5 hadi tarehe 1 Januari mwakani.
Wananchi, bear with the inconvenience, but this is for your own good, because at least now the works will be done. Kenya at least has gotten shovels and trowels, who is our customer, to do these repairs on the road. So we look forward to starting the new year, 2024, on a good note.
Licha ya kufungwa kwa mizunguko hii, hakuna msongamano mkubwa wa magari ulioshuhudiwa.
Kufunga hii barabara, mimi naona tu imekuwa mzuri leo juu hiyo jam hakuna. Sasa ileti pia jam mingi sana.
Kazi si mbaya, lakini sasa tuko na shida kwa ile mambo ya rais. Uchumi ni mbaya bana.
Mkurugenzi mkuu halmashauri ya Kenya Kung'u Ndung'u alitangaza kufungwa kwa mizunguko hii kwenye taarifa aliyotoa Jumatano. Tilio Marco, Darubini.